Naye anayejitambua. Karibu sana, kwanza na majina yako matatu, alafu utatuambia zoezi lako. Karibu.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Chacha Nyamhanga, ni mweka hazina wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania SHIUMA. Nimefurahi sana kuingia Dar es Salaam. Mapokezi yamekuwa mazuri sana. Nimepokelewa vizuri wilaya ya Kinondoni na mwenyekiti wangu Bwana Mwakilima na pamoja na wajumbe wote, lakini pia nimepokelewa na makundi mbalimbali wakiwemo uongozi wa mamalishe, uwavi na bodaboda. Lakini lengo kubwa nimekuja kuwasapoti kwenye kongamano ambalo sasa wanatarajia kulifanya kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya kwa machinga, lakini kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo najisikia amani sana kuwepo Dar es Salaam.
Kiongozi wangu,
Naam.
kwanza nikupongeze
Asante.
kwa jinsi unavyozipambania taasisi ambazo tunazoshirikiana nazo katika kufanya kazi.
Asante.
Ubungo Media tunakupa nafasi uweze kuongea mawili matatu, kwanza na majina yako. Karibu.
Asante. Niliyopo mbele yenu naitwa Pelejia Michael Mushi, ni mkuu wa idara ya wanawake wilaya Kinondoni. Nipo hapa kwa ajili ya maandalizi ya kongamano la machinga ambalo linaandaliwa na SHIUMA mkoa wa Dar es Salaam. Lengo kuu la kongamano hili ni kwenda kuyasema na kuyatangaza yale yote mazuri ambayo yamefanywa na mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kuyasema haya. Tunaandaa kongamano kwa sababu gani? Tunasikia watu wengine wakisema oh, mama hajafanya, oh, mama kaharibu, oh, mama kafanya hiki. Sisi tunaumia kwa sababu sisi machinga mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu kipenzi ametufanyia mambo makubwa. Ni taasisi ndogo wenye uchumi mdogo, lakini mama yetu ametujali. Kwanza amekuwa mlezi wa taasisi hii, lakini pia ametujengea ofisi Tanzania nzima, sisi kama machinga SHIUMA, kwani hajafanya kwa taasisi nyingine zote, kwamba sisi ametupa kipaumbele. Kwa hiyo tunakwenda kuyasema hayo kwa sababu ya heshima aliyotupa mama. Sisi tunatembea kifua mbele kwa sababu mlezi wetu ni mama. Ni hayo, asante.
Comrade,
Ndio
mwenyekiti wangu bingwa wa wilaya ya Kinondoni,
ndio baba.
moja ya wilaya machachari sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Karibu tuambie, naona mlikuwa na kikao hapa. Karibu tuambie mawili matatu kama matokeo ya kikao. Karibu.
Kwa majina naitwa Abdalla Salum Mwakilima. Ni mwenyekiti wa machinga wilaya Kinondoni kupitia shirikisho la machinga Tanzania SHIUMA, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu machinga taifa kupitia shirikisho la machinga Tanzania SHIUMA. Leo tumeonana kwa mara ya kwanza, tumefanya kikao na kikao hiki ni kwa ajili kuelekea kufanya kongamano kubwa la wamachinga mkoa wa Dar es Salaam linaloratibiwa na uongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam kupitia shirikisho la machinga Tanzania SHIUMA. Kongamano hili lenye malengo makubwa ya kuhakikisha linakwenda kusema mazuri yote ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo katika taifa letu la Tanzania na mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunasema wazi kabisa na tunawaambia wamachinga wa mkoa mzima wa Dar es Salaam, kongamano hili linakwenda kufanyika na nyinyi ndio wenye kongamano lenu, kujitokeze kwa wingi siku ambayo itatajwa na kupangwa kwa ajili ya kongamano hilo, yote kwa ajili ya kwenda kusikiliza na kuona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais ameyafanya mambo mazuri kwetu wamachinga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kuchunguliza mamalishe, watu wenye viwanda vidogo vidogo, lakini pia hata mikopo namna ambavyo inatolewa kwa wamachinga na wafanyabiashara wadogo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hatuna haja zaidi ya kumshukuru mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana tunamhakikishia Oktoba hatuna kujiuliza zaidi ya kwenda kufanya tiki ili aendelee kutuhudumia sisi wamachinga na Watanzania kwa ujumla.
Mama mkwe, haya, karibu uongee nasi Ubungo Media.
Na.
Na nini leo hapa mnajiandaa na nini? Mnatarajia kufanya nini? Karibu.
Asante sana. Niliyo mbele yenu hapa naitwa Asha Hamis Kasunsumo, ni katibu wa Mamalishe Tanzania. Niko mbele yenu kwa kuunga mkono tulioyatarajia kuyatengeneza ndani ya kongamano la kitaifa. Nia na madhumuni ni kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi zake kubwa alizozifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Mojawapo kuwasaidia mamalishe, kuwaongoza kutumia nishati safi, kuondokana na kutumia mkaa, kuni na kutupunguzia muda kuandaa chakula vizuri. Tunamshukuru sana kwenye hilo. Kwa hiyo tuko mbele yake na kukimbizana naye kwenda kuyatangaza yale mazuri ambayo ameyafanya ndani ya miaka yake minne.
Karibu.
Kwa majina naitwa Kilian Hamis Mwetema, natokea shirika la wanawake na uchumi wa viwanda. Unaweza ukashangaa kwa nini mimi mwanaume natokea shirika la wanawake. Shirika letu lina asilimia 90 wanawake na asilimia 10 wanaume, nikiwa ni afisa miradi katika hilo shirika. Sisi tunatambua pia mchango wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hii miaka 4 ya uongozi wake. Amefanya mambo mengi sana, kwa sababu sisi tunadili na wanawake ambao ni wazalishaji ambao wana viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo sisi pia tumenufaika sana, kwa sababu tumekuwa tukishiriki maonyesho mbalimbali ya bidhaa zetu Somalia, maeneo tofauti tofauti, Sudani. Tumekuwa tukienda kuhakikisha kwamba tunapeleka kazi zetu za mikono, lakini pia tuna mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye upande wa wanawake ili kuweza kuwainua kutoka kumiliki viwanda vidogo vidogo, ili wanawake na wenyewe waweze kukua na kumiliki viwanda vya kati na vingine vikubwa. Kwa hiyo tuna mengi sana ambayo tunatarajia kuyafanya, lakini pia nichukue nafasi hii kwa maana ya kuwakumbusha Mtanzania, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tushiriki kwa sisi tuliojiandikisha, tushiriki kupiga kura, lakini pia jambo kubwa ambalo tuko nalo mbele yetu tunasema kwamba Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki.
Kwanza nikupongeze kwa nafasi uliyokuwa nayo. Kama isingelikuwa Mama Samia, nafasi hii uliyokuwa nayo ungekuwa nayo?
Nisingekuwa nayo.
Karibu, tutaanza kutaja majina yako matatu.
Kwa jina naitwa Ashura Mohamed Mkilalu kutokea Kigamboni. Mimi ni mhasibu wa Mama Lishe Umalita Kigamboni. Mimi lengo langu kubwa ni kuunga mkono kazi anazozifanya mama yetu Mama Samia na kushirikiana na Chiuma. Tuko kwa lengo moja tu la kuunga mkono Mama Samia, vikundi vyote, mama lishe, bodaboda, bajaji, sijui wasusi nini, tunamuunga mkono kwa kazi aliyofanya kubwa Mama lishe, nani, Mama Samia. Mama Samia ametuheshimisha sana, haswa mama lishe. Ametuheshimisha kwa nishati safi na salama. Tulikuwa tunapikia kuni, mkaa, lakini sasa hivi tunapika kucha haziharibiki, tukionekana tunaonekana wamama wa kisasa. Kwa maana hiyo tunataka tuangalie miradi yake, tumpongeze kwa kazi anazozifanya. Lakini ninachoomba wote sisi kama wadau, Mama Samia sisi hatumdai, ila mwaka 25 sisi ndio tunatakiwa tumlipe. Mama, tutakutiki mitano tena.